Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baadhi ya walimu wilayani Handeni mkoani Tanga wameeleza kuwa kukosekana kwa maji ya uhakika katika shule mbalimbali imekuwa ni changamoto kwao, kwani wanashindwa mpaka kuwapikia wanafunzi chakula shuleni. Wameeleza hayo kwenye hafla fupi ya kukabidhiwa matanki ya maji yaliyofadhiliwa na shirika lisilo la serikali la Dorcas Aprili 3 kwenye mradi wao wa usafi wa mtoto wa kike unaojulikana kama MHM4H, na kusema kuwa suala la maji shuleni ni muhimu kwa maendeleo ya wanafunzi, kwani akikosekana maji pia husababisha kuwepo utoro.
Na hii ilikuwa inasababisha utoro kwa wanafunzi kwa sababu watoto walikuwa wanakosa maji ya kuoga, maji hata ya kufulia. Naona inafikia tu hata sisi shuleni tulikuwa tunasimamisha huduma nini ya chakula kwa sababu hamna maji ya kupikia. Naona bwana. Kwa hiyo kwa hali hii sasa tunashukuru, ina maana kwamba kwa msimu wa mwaka mzima sisi tutakuwa tunapata maji wakati wote. Kwa hiyo tunashukuru sana Dorcas, Mungu awabariki sana.
Si changamoto tu ya maji, bado tuna uhaba wa vyumba vya madarasa, kwa sababu wanafunzi, chumba kimoja kinabeba wanafunzi 200 mpaka 250 kwa chumba kimoja, kitu ambacho inakuwa ni jambo gumu katika kuwahudumia wanafunzi darasani.
Akikabidhi matanki hayo, mtendaji mkuu wa shirika la Dorcas Handeni Augusta Keia amesema dhumuni la kujenga mradi huo ni ili kuboresha mazingira ya usafi kwa wanafunzi wote hasa wa kike ili kupenda mazingira ya shule.
Mradi huu unawalenga sana wanafunzi na tuna wanafunzi 4200 hapa Handeni katika shule 25, lakini pia tuna wasichana ambao ni propoor ambao wako kwenye community, wasichana 800. Kwa hiyo matenki haya mwaka huu tutajenga matenki 6 na kwa sasa tumeshajenga matenki 3. Tenki hili moja lina lita 23,000. Gharama za matenki haya ni milioni 16,680,000.
Kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Handeni Fatuma Kalovya ameonya baadhi ya tabia ya viongozi wa kata na vijiji kuacha tabia ya kutoangalia miundombinu hiyo, kwamba atakaofanya hivyo watachukuliwa hatua.
Kwa viongozi wa serikali ya kijiji, kata na viongozi wa kamati ya shule pamoja na walimu kwa ujumla na wananchi, na waagiza kwamba wahakikishe kwanza wanatunza mazingira, wanatunza hii miundombinu ya maji ambayo tumejengewa na shirika la Dorcas wakishirikiana na shirika la Shiko, lakini pia waongeze hizi gata hivi za kukusanyia maji ili kuweza maji tusipoteze maji katika maeneo yetu yote ya shule, ili maji yaweze kutumika mwaka mzima.
Baadhi ya wanafunzi wameshukuru kwa mradi huo wa maji, wakieleza kuwa muda mwingi walikuwa wakiutumia katika kutafuta maji kwa ajili ya huduma mbalimbali za shule.
Sasa hivi tunashukuru kwa shirika la Dorcas kwa kutujengea tenki la maji.
Wakati wa kiangazi tulikuwa tunapata shida sana, hata pia katika masomo tulikuwa tujifurahishii vizuri kwa sababu muda mwingi sana tunatumia wakati tunatafuta maji ya kwenda vyooni huko tukajisaidie. Pia hata maji ya kupikia vyakula vyetu kule hakuna. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana kuyapata maji haya, lakini kwa sababu sasa hivi ameshatuletea maji haya kama hivi, tunashukuru sana.
Zaidi ya wanafunzi 2500 kutoka shule ya msingi Kweditilibe, Zavuza na kwa Mgodi watanufaika na mradi huo baada ya kila shule kupata tanki moja la kuhifadhia maji ya mvua.
Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.